Naitwa Haji Mrisho Rubibi. Mimi nimechaguliwa leo hii kuwa amiri mpya wa taasisi ya wataalamu wa Kiislamu Tanzania, yani Tanzania Muslim Professionals Association kwa kifupi Tampro. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa dhamana hii niliyopewa. Naweza nikasema kwamba nimejisikia katika hali zote mbili. Moja ni kwamba ni imani ya wenzangu kwangu, lakini la pili ni dhima niliyopewa juu ya chombo hichi kikubwa ambacho kina wataalamu wengi bobezi. Na jingine ni matarajio ya jamii, ni matarajio ya jamii kwamba jamii inatutarajia sasa kwa nafasi hizi tulizopewa waone yale ambayo wao wangependa kuyaona, mabadiliko na maendeleo katika jamii yawe yanatokea. Sasa labda mimi kama amiri mpya na mwenyekiti wa secretariat iliyochaguliwa ni kwamba wale yote ni kwamba nimechaguliwa mimi, lakini pia wamechaguliwa viongozi wengine akiwemo naibu amiri, katibu mkuu pamoja na mweka hazina. Matarajio yetu sisi ni yepi? Matarajio yetu ni yafuatayo. La kwanza ni kwamba kama tunavyofahamu, hii ni taasisi ya wataalamu wa Kiislamu Tanzania. Kwa hiyo tunatarajia kwamba kila mtaalamu wa Kiislamu Tanzania aweze kushiriki na kushirikishwa, atoe mchango wake katika chombo hiki. Hilo ni tarajio letu la kwanza. Lakini tarajio letu la pili ni kuwajengea imani na kuwakaribisha vijana ambao sasa wao ni wataalamu chipukizi ambao sasa wanatoka katika vyuo na wanaingia sasa katika soko la ajira. Sisi tunatengeneza mazingira ambayo vijana watarajie kwamba watatengenezewa mazingira ya kuweza kushiriki na kuingia na kufanya kazi katika taasisi hii. Lakini la tatu ambalo ni matarajio yetu ni kwamba tunatarajia kupeleka huduma kwa vyombo mbalimbali vya kijamii. Kuna taasisi mbalimbali za Kiislamu ambazo zinahitaji huduma, kuna hata wananchi tu wa kawaida na makundi mbalimbali ambao wangependa kupata huduma mbalimbali za taasisi. Sasa sisi tunaahidi kwamba tutatoa huduma kwa hizi jamii na kwa hizi taasisi, hususan katika yale maeneo ambayo yanaweza yakaleta athari moja kwa moja. Mfano, eneo la kufanya tafiti juu ya mambo ambayo yanazikabili jamii na masuluhisho yanayotakikana. Lakini la pili, kuna maeneo ambayo pengine yanahitaji kupatiwa utetezi na kuweza kuwasaidia. Na jingine ni swala la ushauri. Ushauri hii kwa maana ya kwamba ushauri wa kitaalamu kwa maana ya consultants, kuwashauri na kuwashauri watu binafsi, lakini pia kuzishauri taasisi na kuzijengea uwezo kwa mafunzo mbalimbali. Haya ndio matarajio yetu kwa sasa wakati tukielekea.
Kituo changu kile cha Kimana, tukawaita wana Tampro wakaja pale, tukakaa siku 3 katika hafla ilikuwa inaitwa troubleshooting, kutafuta kuna tatizo gani Tampro, mbona hatufanyi vizuri sana, tuongeze juhudi. Basi wakaja tukakaa siku 3 pale tukamaliza. Kwa hiyo niko interested, napenda sana hiki kilitokea kwamba sasa tunaanza vizuri na inavyoonekana hapa sasa tutaanza zile training zetu za malezi ya nafsi, ambapo wamesema pia watakuja Kimana ama hata popote patakapofanyika itakapowezekana tutafanya yale, alafu tuweze kuona kwamba tunafanya nini mbele ya safari. Kwa hiyo hiyo ndio unaweza kusema kwa kifupi.
Wewe ni kiongozi wa siku nyingi na umeona sura mpya zimeingia, pengine unaiona wapi TAMPRO?
Nina matumaini sana na sura hizi mpya, kwa sababu baadhi ya sura japo ni mpya, ni mpya kwenye uongozi, lakini kule nyuma walikuwa wapo, walikuwa wanaona yalikuwa yanatokea. Kwa hiyo wamejifunza. Hata Kimana tulivyokuwa tumeleta kwa kituo cha sayansi za malezi ya nafsi walivyokuwa na wao walikuja. Kwa hiyo katika baadhi ya majambo ambayo tulizungumza kule nimesikia pia wakiyataja hapa. Kwa hiyo nina matumaini kwamba sasa huenda mwendo utakuwa ni wa kuruka, sio ule mwendo tena wa kutambaa tambaa kama ilivyokuwa hapo mwanzoni.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Hussein Hussein Pili, ni amiri niliye mwachia kijiti leo, amiri mpya. Na nimepataje kuwa amiri? Nimepata kuwa amiri kwa sababu huko nyuma mimi nilikuwa naibu amiri. Amiri wangu alikuwa mwalimu marehemu Saiboko.
Mwenyezi Mungu amemchukua Mwalimu Saiboko mwezi wa 4, ametangulia mbele za haki. Mimi automatically nikateuliwa kuwa naibu amiri, na jukumu kubwa ambalo marehemu Mwalimu Saiboko aliliacha akiwa tayari kitandani anaumwa ni kuendesha chaguzi za Tampro. Kitu cha kwanza tulilazimika kufanya marekebisho ya katiba ambayo tayari tulishazungumza huko nyuma. Tukafanya mkutano mkuu kwa ajili ya marekebisho ya katiba, na leo tumefanya mkutano mkuu wa uchaguzi. Kwa hiyo alhamdulillah, safu mpya ya viongozi imepatikana ambayo imeziba mapengo yote. Lakini pamoja na hayo, usia wangu kwa viongozi wapya, Tampro ni organization ambayo inapaswa kukua, growing organization. Tunataka kwa vyovyote vile itakavyokuwa, matawi ya Tampro katika mikoa mbalimbali yaendelee kufunguliwa, na yale ambayo tayari yapo kama Morogoro, Tanga, Mwanza na Dodoma yaimarishwe, yawe makubwa zaidi kwa kurecruit wanachama wapya kutoka katika ofisi mbalimbali ambako wataalamu wa Uislamu wanapatikana. Hayo ndio matarajio yetu kwa sasa. Kama tutakuwa na wanachama wengi zaidi, automatically majukumu yetu yatagawanywa kwa wepesi zaidi na watu wataweza kutumikia umma kwa wepesi zaidi kwenye maeneo ambayo wapo. Hakuna mkoa wowote au wilaya yoyote ambayo haina mtaalamu Muislamu. Kwa hiyo ni rahisi kujiorganize, wakatengeneza tawi, tukalizindua, wakaanza kazi, ili mradi katiba ifuatwe. Waislamu pia tunawakaribisha waitumie Tampro. Tampro ina mesheheni wasomi wa kada mbalimbali. Kwa hiyo wale ambao wana shida na kwenye sekta ya elimu wanaweza kuja Tampro wakashauriwa kwenye upande wa elimu. Wale wenye shida za upande wa afya wanaweza kuja Tampro wakashauriwa kwa upande wa sekta ya afya. Wale wanaohitaji shughuli za uhandisi, iwe uhandisi wa mabarabara, majengo au mashine na mitambo, wahandisi hao wapo, wanaweza kuja Tampro wakapata ushauri wa kuendesha vizuri shughuli zao, ikiwa ni pamoja na wajasiriamali. Bado Tampro ina watu wengi wa kutosha kwenye sekta hiyo ya biashara, bado wanaweza kupata msaada kwa wepesi zaidi. Tena kwa maneno mengine, yasiyokuwa na masharti, popote pale walipo wakituita sisi Tampro tupo tayari.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa baad. Kwa jina naitwa Sheikh Suleiman Abdallah, imamu mkuu wa msikiti wa Mtambani, lakini pia ni mwenyekiti wa mamlaka ya tume ya uchaguzi ya Tampro, na leo tumehitimisha baada ya miezi miwili ya matayarisho ya uchaguzi ambao leo ndio ulifikia tamati, uchaguzi wa kuchagua amiri, naibu amiri, katibu na mweka hazina na wajumbe 10 wa baraza. Kwa bahati kulikuwa changamoto nyingi tu, lakini alhamdulillah fabiha neema, leo uchaguzi umekamilika. Amepatikana amiri mpya Haji Mrisho, amepatikana naibu amiri Dr. Abubakar Kijoji, pia mweka hazina katibu mkuu Shukuru Sharifu Muhammad, na pia mweka hazina ni Hussein Mena. Hivyo tunashukuru kwamba uchaguzi umemalizika salama, na wito ambao umetolewa na viongozi wapya na sisi ambao tumesimamia kwamba wana Tampro watekeleze yale ambayo walioahidi, wawe wamoja na wanaweza kuyafanya makubwa, kwa sababu Waislamu wakishikamana na kwa kitu kimoja wanaweza kufanya mengi. Kwa bahati Tampro ni jumuiya ya Waislamu wasomi wa Kiislamu. Kwa hivyo na maana Tanzania nzima inawatazama wao kwamba wao ndio jicho lao, wao ndio yani kila kitu kwao.
Kwa hivyo niishie kusema kwamba naombea kheri katika uongozi wao, Allah walipe kheri.
Wengine saa 5 usiku ananipigia simu, bwana unatufanya leo usiku tusilale, kwani kuna nini bwana, mbona umekuwa hivyo? Naambia mmezidi, kwa sababu kibendera kanyosha, mimi refari lazima nipulize kipenga, siwezi kumwasi. Kwa hiyo haya ni mambo makubwa. Dr. Kijoji, tafadhali na kuomba zaidi uwe Muislamu kuliko Msingida. Kwa hiyo hilo ni la mkubwa sana, na uzuri ni Dr. Kijoji. Dr. Kijoji, tafadhalini. Kaka wa support yupo 24 hours, na katika umri wangu pamoja nimeishi na watu wengi na nimeanza kuishi nao katika mazingira tofauti tofauti. Namkumbuka almarhum Sheikh Mtengwa, Mwenyezi Mungu amrehemu, alikuja Mkwawa. Wakati amekuja Mkwawa, nadhani Kasui bado hujazaliwa. Alikuja Mkwawa mwaka 1998, not 98, 88, 1900, haya, 1900, not 88, mwaka 1984 alikuja Mkwawa. Sisi tumeongozana naye. Mimi tayari wakati huo ni mwalimu, nimeshamaliza kama shule tatu kufundisha. Akatuambia kama hao wanafunzi Waislamu hamtawatambua huko mashuleni. 1984 mimi nimeanza kazi Kasui 1982. Kwa hiyo akatuambia hawa msipoangalia vizuri, basi subirini matatizo kwenye maofisi ya serikali, kwa sababu hawa watakuja kuajiriwa. Akasema ni haramu ambayo haivumiliki. Kwa alimtaja Daktari Saidi Kuganda samani, kwa daktari Muislamu kuomba rushwa kwa mgonjwa ambaye hala hajui huyu mgonjwa katokaje nyumbani kwake. Sasa daktari, unaombaje rushwa kwa mgonjwa? Tayari yeye ni mgonjwa, ukiomba rushwa unamua kabisa. Akatuambia hivyo Mtengwa. Kwa hiyo nakuombeni sana mlioteuliwa, kwa heshima na taadhima, chukulieni kwamba hii ni challenge, timizeni wajibu wenu. Tampro Elders, na kuombeni wakiongozwa na Mufti Yahya Njama, usimweke mbali sana Alawi Rajab Kasim, usimweke mbali na hawa wadogo hawa waliochaguliwa leo. Tusipoangalia watatani kuwa mayatima. Kama Alawi utakaa mbali na tayari mtakuwa mmetabiri kushindwa kwao. Kwa hiyo please, Alawi, Musa Nyamsingo, Musa Miraji, Mufti Njama na wengine wa kada hiyo akina Dr. Pazi, Mustafa Suluo, nadhani yupo Mustafa Suluo. Tafadhali hawa vijana tuwashike mkono, na ndiyo maana ya kuachiana kijiti, sio kuwatelekeza. Tusipowashika mkono tutakuwa tumewatupa. Kijiti hakitupwi, kijiti unakabidhi ndipo uondoke nacho. Please kaka wa support, naomba sana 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 ujaribu kuchukua initiatives za kuhakikisha kwamba kundi hili lililochaguliwa leo, wale wajumbe 10 na hawa wajumbe wa secretariat unakutana nao as soon as possible. Na nitamuuliza Wakili Njama Mufti kwamba hawa waliochaguliwa leo tunawapisha lini? Aha, ananionyesha Dr. Mheshimiwa Jaji Ben Haji ndio aseme tarehe ya kuapishwa kwenu. Tafadhali naomba hilo, sio, I'm not joking. I'm not joking. Kwa hili tufanye rasmi. Hawa walioteuliwa au waliochaguliwa tukutane nao.
Mimi siku nakabidhi ofisi, japokuwa Haji nilikuwa na ofisi moja, lakini siku nakabidhi ofisi hii timu iwepo. Kwenda kuombeni wale wajumbe 10 wa Advisory Council, tutakupigieni simu na kukutumieni message, mhudhurie kwenye hafla ya kukabidhi ofisi kwa hawa wenzetu waliochaguliwa leo, na nakuombeni mshiriki, iwe ndio ishara ya kukabidhi kijiti, sio kuwatupia kijiti. Nakushukuruni sana wanachama wote ambao mmeattend hapa na wengine ambao hawakuhudhuria kwa sababu ya nyudhuru mbalimbali. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri nyingi sana. Wale waliosafiri kutoka mikoani, Mwenyezi Mungu akurudisheni salama, na kutoka Mtwara brother Sheikh Suleiman Lenga, Mwenyezi Mungu akurudishe salama. Na nakushukuruni sana mamlaka ya uchaguzi kwa kazi kubwa na nzuri ambayo umetufanyia. Mimi kama kuna siku nimekuwa na faraja kubwa zaidi ndani ya Tampro, basi ni leo. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Mamlaka mliotukabidhi wana Tampro, tunasema tayari hawa ni rasmi kwamba tayari ni viongozi rasmi. Dr. Fatma Simba nadhani yupo katika nafasi zile mbili zile kuingia nafasi 10. Sawa. Dr. Fatma Simba, mabruk. Na mwanasheria ana dharura hakufika, Dr. nini mwanasheria Mwanafumo Muhammad. Ima katika nafasi 8 zile za wanaume tutaanzia Sharifu Muhammad Haji, yeye amepata kura 14. Anafuatia, naanzia chini kuendea juu, sawa. Hussein Mena pia amepata kura 14. Haji Mrisho amepata kura 16. Dr. Abubakar Kijoji amepata kura 16. CPA Nikombolwe Kidago amepata kura 21. Saleh Kasim Isa amepata kura 33. Amiri Nyumbwe Athman Nyumbwe amepata kura 33. Mwalimu Juma Isa amepata kura 33. Tuko pamoja? Sasa hawa wanaofuatia sasa, Mwalimu Twaha Twaha na watakaofuatia wao wamepata, wanaingia katika nafasi 8. Akianzia nani, Mwalimu Twaha Twaha amepata kura 38. Shukuru Muhammad kura 38. Sadiki Gogo 43. Mwalimu Yahaya Msonde kura 48. Mwalimu Hamis Ali Togwa kura 50. Omar Msumba kura 51. Hussein Mwamtuya nini Ramadhani Mwamtuya kura 53 na Muhammad Kamilagwa amepata kura 57. Hawa tumepata tu majumuisho ya kura tu za wajumbe wa humu humu ukumbini. Ima za online imekuwa ni mtihani kidogo kuzipata. Kwa hivyo natangaza rasmi, Bwana Kamilago kama yupo asimame, Mwamtuya asimame, Omar Msumba hayupo, Mwamtogwa asimama, Yahya Msonde simama, Sadiki Gogo, Shukuru Twaha hayupo. Kwa hivyo hawa wajumbe 8 tukiwajumuisha na Dr. Fatuma Simba na Mwanafumo watakuwa ndio wajumbe 10. Sawa sawa. Takbir, takbir, takbir. Naomba mkae. Ima nafasi ya mweka hazina Wajumbe walikuwa ni wawili waliogombea, CPA Kidago na Sheikh Meena. Hawa wamepigwa kura za aina mbili, kura za wajumbe hapa na online. Ima za ukumbini, Kidago amepata kura 15, online hakupata kura, na Hussein Meena amepigiwa na watu 56 hapa ukumbini na watu watatu online. Kwa hivyo amepata kura 59. 59. Kwa hivyo kura zote zilizopigwa ni kura 74. Kwa hivyo kwa mamlaka natamka rasmi kwamba Sheikh Hussein Meena amekuwa ndo mweka hazina rasmi wa Tampro. Kama yupo naomba asimame. Hayupo? Eh? Alipata dharura. Basi tuweke tu takbira tu. Takbir. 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 Ima nafasi ya katibu mkuu, wagombea wetu walikuwa ni Sharifu Muhammad na Shukuru Muhammad. Sharifu Muhammad ukumbini alipata kura 58 na katika online alipata kura moja. Kwa hivyo amepata kura jumla kura 59. Shukuru Muhammad ukumbini kapata kura 13 na kura 2 online. Kwa hivyo kapata kura 15. Kwa hivyo ukijumlisha hapo utakuta kura zote zilizopigwa ni ngapi? 74. Sharifu Muhammad, kwa niaba ya mamlaka tunamtangaza kwamba yeye atakuwa ndo katibu mkuu rasmi. Takbir. Kwa bahati ameshasimama. Shukran. Mabruk. Nafasi ya naibu amiri. Naibu amiri Dr. Abubakar Kijoji ukumbini kapigwa kura 49 na online kapigwa kura 3, kwa hivyo jumla 52. Na Mwalimu Sonde alisema sisimizi, amepigwa kura 22 ukumbini na online hakupigwa kura, kwa hivyo kapata jumla kura 22. Kwa hivyo Dr. Kijoji amepata jumla kura zote 74, hamna zilizoharibika. Kwa hivyo kwa mamlaka rasmi nilopewa na mamlaka, namtangaza rasmi Dr. Abubakar Kijoji kuwa ni naibu amiri. Naomba usimame Dr. Kijoji. Takbir. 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 Sasa tunaingia kwenye nafasi nzito, nafasi ya uamiri. Brother Haji Mrisho kapigiwa ukumbini hapa kura 58 na online kura 3, jumla kachaguliwa kwa kura 61. Na Mwalimu Twaha kachaguliwa kwa kura 13 hapa ukumbini na online hakupata kura. Kwa hivyo jumla ukizijumlisha ni kura 74 zilizopigwa, hamna kura iliyoharibika. Kwa mamlaka mliotukabidhi, tunamtangaza rasmi Brother Haji Mrisho kuwa amiri wa Tampro. Takbir. Naomba usimame Sheikh Haji. Takbir. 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 Nadhani tutakuwa na ratiba ataendelea kuisoma, lakini nadhani watakuja hapa wote kwa pamoja, safu nzima ya uongozi wa Tampro, na Brother Haji atakuwa japo dakika moja mbili kutoa kalima ya shukrani, lakini kazi ya MC naomba niishie hapa, nirudishe microphone kwa MC.